Maandalizi ya tamasha ya kusherehekea nguo za kitamaduni za Kiafrika almaarufu Kitenge yameandaliwa mjini Eldoret.
Naam, yanaendelea huko mjini Eldoret huku tamasha hiyo ya kitenge inalenga kuwahimiza Wakenya kununua bidhaa na nguo zinazotengenezwa humu nchini kama njia mojawapo ya kujitegemea na kuenzi utamaduni kama taifa.
John Wanyama anaungana nasi mubashara akiwa katika hafla hiyo. Wanyama, kitenge je, unacho wewe kwanza kabisa?
Naam, asante sana. Tuko hapa katika kaunti ya Uasin Gishu siku hii muhimu sana pale ambapo wanasema kwamba heri wa Kenya wajipende, wa Afrika wajipende. Wanasema kwamba tamasha la kujivunia utamaduni wa Kiafrika tena limeanza katika kaunti ya Uasin Gishu, huku mipango ambayo inafaa kuwekwa kabambe imewekwa kuhakikisha kwamba tamasha hili linapoanza tena kuwahimiza Wakenya kununua nguo ambazo zimeshonwa katika taifa la Kenya ili Wakenya waweze kujitegemea, sio tu kuagiza nguo kutoka mataifa ya ughaibuni. Ninao hapa waandalizi wa tamasha hili.
Maana ya sisi kuandaa mtindo hii mwaka tunaifanya kwa mara ya sita. Tumekuwa tukifanya kila mwaka, ambapo ni kujaribu kuhimiza Wakenya wapende mali ya nyumbani with the spirit ya the former president, Build Kenya by Kenya, ambapo tunaweza tunapata designers, tunapata models from different part of the country, alafu designer wanashona mitindo tofauti, ambapo sasa issue ya model sawa ni kuonyesha watu hizi mitindo vile zina.
Na shughuli hii tumeipa msingi kwa sababu ni shughuli inasaidia vijana. Vijana wapo Uasin Gishu County na vijana wa Kenya, nchi yetu yote. Tunapea vijana empowerment kwa sababu utapata designers wana mitindo, wakati event tuko nayo wana mitindo wote wa Eldoret wanapata kuanza kushona nguo.
Nikivaa mavazi hii ya Kiafrika ninajua mtu kutoka hapa nyumbani, mtu mwenye tumemnecha kutoka hapa hapa nyumbani, designer wetu ndio mwenye amenitengenezea hili vazi. Hiyo ndo mambo ambayo najivunia sana kama Mkenya.
Fashion ni kuona watu wamedress wakae vizuri. Another thing ni kujaribu kutafuta kucreate that employment within home, kuboost our youths.
Tuvae, let's embrace the African culture. Alafu pia unaona unaweza angalia katika bunge kila Ijumaa unaona kina mama wanavaa vitenge, wanavaa viafrika. Juzi niliona Mheshimiwa Babu Owino akiulizwa, "Babu, hauwezi ongea kama haujavaa kitenge." Mpaka babu mheshimiwa alikuwa anajoka anasema zile vazi la ndani ni la kitenge. So tunahimiza kabisa kama waheshimiwa wameanza, pia vijana wale wenyewe ambao wako chini tunahimiza wavae kitenge kabisa.
Asante sana ndugu yangu. Wanasema kwamba mwacha mila ni mtumwa, ndiposa vijana hawa wamejitokeza kimasomaso kuhakikisha kwamba wanahubiri wito wa Wakenya wote kujitolea kuvaa mavazi ya Kiafrika, mavazi ambayo yanashonwa papa hapa nchini na hapa mjini Eldoret. Unasikia kwamba wale ambao watakuja kuonyesha mavazi yao sio tu watu kutoka taifa hili la Kenya, lakini ni wale ambao watakuwa wametoka ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, Rwanda, Tanzania, Burundi, wote Sudani watakuwa wamefika hapa, basi kuhakikisha kwamba wamefika ili waweze kuonyesha ulimwengu ni yapi wanayo ya kuweza kuonyesha, ili Wakenya wajitokeze na Afrika washikilie mila na tamaduni zao. Kutoka kwangu sina la ziada, kwenu studio.